Ndugu wanahabari, kupitia mfuko wa elimu wa taifa unaoratibiwa na TEA, katika mwaka wa fedha 2021/22 jumla ya shilingi bilioni 8.6 zimegharimia ufadhili wa miradi 160 ya kuboresha miundombinu ya elimu katika shule 151 nchini. Na miradi hiyo imejumuisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 210 katika shule 65, kati ya hizo shule za msingi ni 53 na shule za sekondari ni 22. Vile vile tumefadhili mradi wa ujenzi wa maabara 4 za sayansi katika shule 2 za sekondari, ujenzi wa matundu 1920 ya vyoo katika shule 80, kati ya hizo shule 58 ni za msingi na shule 22 ni za sekondari. Vile vile mfuko wa elimu umetoa ufadhili wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia katika shule 9 za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kati ya shule hizo shule 8 ni shule za msingi na shule 1 ni shule ya sekondari. Vile vile tumeweza kutoa ufadhili wa ujenzi wa ofisi 2 katika shule 2 za sekondari. Ndugu wanahabari, katika mwaka wa fedha 2021/22 ambao umemalizika, Mamlaka ya Elimu Tanzania katika kuunga mkono azma ya serikali kuhamia katika makao makuu jijini Dodoma, na kutokana na ongezeko la watumishi pamoja na wananchi waliohamia katika makao makuu ya nchi, TEA iliona umuhimu wa kuboresha na kukarabati baadhi ya shule za msingi katika jiji lile ili kukabiliana na ongezeko la wanafunzi. Na mradi huo ulilenga kukarabati na kupanua miundombinu ya shule 4 za msingi ambazo ni shule za Kizota, Medeli, Kisasa na Mlimwasi. Na mradi huu umetumia jumla ya shilingi bilioni 1.9. Aidha, TEA pia inafadhili mradi wa ujenzi wa shule ya msingi ya mchepuo wa lugha ya Kiingereza katika jiji la Dodoma, na mradi huo unatumia shilingi milioni 750. Mradi huu unasimamiwa na Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa kushirikiana na Mamlaka ya Elimu Tanzania. Vile vile mamlaka imeweza kufadhili miradi ya miundombinu ya uboreshaji miundombinu kwa upande wa Tanzania Zanzibar, na hapa naweza kutaja mradi ambao tumeufanya hivi karibuni ni ujenzi wa hanga kwa ajili ya mafunzo ya uhandisi wa matengenezo ya ndege katika Chuo Kikuu cha Karume cha Sayansi na Teknolojia maarufu kama KICS ambacho kipo Zanzibar. Vile vile tumetekeleza mradi wa uboreshaji wa miundombinu na kuwezesha ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika taasisi ya utawala wa umma iliyopo Zanzibar.